Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe ya 13 mwezi wa 7 2024, ikiwa ni Jumamosi ya juma la 14 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8 na Injili kutoka katika Injili ya mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 24 hadi 33. Ujumbe wa neno la Mungu leo ni kusema ukweli na kuishi kwa imani bila hofu. Wapendwa, Injili ya leo inatuhimiza kuishi maisha ya ukweli na kuonyesha imani yetu bila woga. Yesu anatukumbusha kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake na wala mtumishi hampiti bwana wake. Ikiwa walimuita Yesu Beelzebuli, je, si zaidi watakaowadhihaki wale wanaomfuata? Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 24 hadi 25. Kwa hiyo hatupaswi kuwaogopa wale wanaotudhihaki kwa sababu ya imani yetu. Kusema ukweli kunaweza kutuletea changamoto na kashfa. Hata hivyo, Yesu anatuhimiza tuwe wazi na waaminifu, tukisema kile tunachofundishwa hata kama kinaweza kupingana na mafundisho maarufu ya wakati huo. Yesu anasema, niwaambiayo gizani yasemeni mwangani, na mnayoyasikia sirini yatangazeni juu ya paa. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 27. Tunapaswa kusema ukweli bila woga kama Yesu alivyofanya mbele ya Kayafa. Katika jamii yetu tunakutana na changamoto nyingi zinazohitaji uthabiti wa imani yetu. Tunapaswa kuzungumza kwa uthabiti kuhusu masuala muhimu kama ndoa, elimu, uzazi, usafi na haki ya kijamii. Tunaweza kurejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 15. Sio busara kunyamaza wakati ukweli unahitajika. Somo la kwanza linatupa mfano wa Nabii Isaya aliyekutana na utukufu wa Mungu katika hekalu. Alijiona mwenye dhambi mbele ya utakatifu wa Mungu, lakini baada ya kutakaswa alijitoa kabisa kwa Mungu kwa kusema, mimi hapa, unitume mimi. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 8. Mfano huu wa kujikabidhi kikamilifu kwa mapenzi ya Mungu na kuwa tayari kuhubiri ukweli hata kama ni mgumu. Katika ulimwengu ambapo uongo umezoeleka, Wakristo tunapaswa kuwa watu wa ukweli na kusimamia. Maisha yetu yatakuwa na matunda makubwa ya kitume ikiwa tutakuwa wanyoofu na kusema ukweli kwa upendo na uelewa. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 aya ya 9. Mtakatifu Paulo wa sita alisema tunapaswa kuchukia uongo wowote, hata ule unaoonekana mdogo. Ukweli unapinga uongo kama mwanga unavyopingana na giza. Tunapaswa kuwa na mazoea ya kusema ukweli katika mahusiano yetu ya kila siku, yaani katika biashara, familia na masomo. Rejea Zaburi ya 15 aya ya 2. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha kwamba mwenye haki anapaswa kusema ukweli daima kwa upendo na kujiepusha na maneno yoyote ya uongo au hila. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2468. Hii inatuweka kwenye njia ya kuwa wanyofu mbele ya Mungu na wanadamu. Sala ya liturujia siku hii inatualika kusema, Bwana, sauti zetu, roho zetu na maisha yetu yote yawe sifa ya kuendelea kwa heshima yako. Mazungumzo yetu yawe daima ya kweli yanayofaa kwa mtoto wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya 29. Hivyo wapendwa, tumuombe Mungu katika maombezi ya Mama Bikira Maria atupe nguvu ya kudumu waaminifu katika imani hata tunapokumbana na dhihaka za kidunia. Tuwe watu wa ukweli, tukijua kwamba ukweli utaimarisha na kutetea imani yetu. Tumsifu Yesu Kristu.